Spoti. Tuanze na gazeti la The Citizen ambalo linaandika kwa lugha ya Kiingereza. Lenyewe limeandika habari kubwa kabisa, asilimia 70 ya watoto wanaishi katika umaskini, ndivyo tafiti zinavyoonyesha. Lakini pia tukiangalia katika ukurasa wa pili, bado mwendelezo wa habari ya asilimia 70 ya watoto wanaishi katika umaskini. Hiyo ni ripoti ambayo imeandaliwa. Lakini tukiangalia ukurasa wa tatu, Magufuli anasema msiwanyanyase wafanyabiashara wadogo. Na tukiangalia habari picha katika gazeti hili, tunaona moja ya picha ya mtoto akiwa ameshika bendera la Tanzania, na hii ilikuwa ni katika ziara ya Mheshimiwa Rais huko Mwanza. Habari picha kama inavyoonekana katika kurasa wa mbele wa gazeti hili la The Citizen. Tukiangalia gazeti la Majira lenyewe limeandika Kitili ya wenzake mambo magumu, warudishiwa shtaka la utakatishaji fedha, mahakama yasisitiza lilifutwa kimakosa. JPM watumbua jipu ushirika atoa maagizo ya kurudishwa mali za Nyanza, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema Wakenya vamia Namanga kusaka waume zao, habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Wamiliki viwanja visivyoendelewa kufutiwa hati, vyama 17 vyatoa azimio mgogoro wa serikali na Chadema. Nape alifunga gazeti la Mseto miezi 36, apiga marufuku uandishi wa habari za uchochezi. Walimu da kupanda bure treni ya TRL, ni maneno ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda. Ukurasa wa pili, Nape alifunga gazeti la Mseto miezi 36. Tuangalie kidogo habari hii ambapo inasema waziri wa habari, utamaduni, wasanii na michezo amelifungia gazeti la Mseto kwa miezi 36 sawa na miaka 3 kwa kosa la kuchapisha habari za uongo, kughushi nyaraka za serikali kwa nia ya kumchafua Rais Dr. John Pombe Magufuli na kusisitiza vyombo vya habari ambazo vitaandika habari za uchochezi hata viacha. Ludewa waomba ujenzi daraja la mto Ruhuhu. Ni wakazi wa kata ya Ruhuhu wilaya ya Ludewa mkoani Njombe, ambapo wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa daraja la mto Ruhuhu ili kutatua changamoto ya usafiri baada ya kivuko walichokuwa kikitegemea kuharibika muda mrefu. Ukurasa huu wa pili, halmashauri Itilima yafuta kero ya kodi 15 yatekeleza agizo la Dr. Magufuli kwa vitendo. Ukurasa wa tatu, wa Kenya wavamia Namanga kusaka waume zao, wamwaga pombe za kienyeji, DC asema wanahoja. Zaidi ya wanawake 300 kutoka nchini Kenya waishio eneo la mpakani wamevuka mpaka huo kuingia eneo la Namanga wilaya ya Longido mkoani Arusha kumwaga pombe na kuharibu mali wakidai waume zao wanauza viwanja kuingia Tanzania ili kutumia fedha hizo ikiwa ni pamoja na kunywa pombe. Tukio hilo lililotokea hivi karibuni na kusababisha hasara kubwa kwa wafanyabiashara wa Tanzania ambao wanauza vinywaji mbalimbali karibu na mpaka wa Namanga. Tuangalie habari picha. Habari picha inamuonyesha Rais Magufuli akihutubia maelfu ya wakazi wa mkoa wa Mwanza na maeneo ya kanda ya Ziwa kwenye mkutano wa hadhara uwanja wa Furahisha eneo la Kirumba jijini humo. Habari picha kama inavyoonekana katika kurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika Chadema inavyopangua kete za CCM na serikali. Wanasheria wampinga Nape kuhusu uchochezi. Kauli ya waziri wa habari Nape Nnauye kwamba serikali itachukua hatua kali ikiwemo kuvifungia vyombo vya habari vitakavyoandika habari za uchochezi imepingwa na wanasheria wakisema tafsiri ya neno hilo inaweza kutumiwa vibaya. Huku wakionyesha ugumu wa kuthibitisha uchochezi, wanasheria hao wamesema dhana hiyo imeanza kuibuka kipindi hiki ambacho kuna msuguano mkali wa kisiasa. Serikali kuhamia Dodoma kwa mafungu, habari inapatikana ukurasa wa 8. Lakini kuna habari nyingine inasema JPM wapiga marufuku kuondoa machinga mjini. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Kitili ya wenzake wakwama tena mahakama kuu. Wanawake 300 wa Kenya wanasaka waume zao nchini. Tuangalie katika ukurasa wa pili, wanasheria wapinga kauli ya Nape kuhusu uchochezi. Na hapa wana kauli yao ambao wamesema kwamba kwenye nyakati tofauti kuhusu kauli hiyo, mhadhiri wa shule ya sheria chuo kikuu cha Dar es Salaam Dr. Onesmo Kiauke alisema ni ngumu kubaini uchochezi, lazima useme kitu fulani kitaleta uchochezi ili ikumbukwe kuwa kuandika habari kuwa sera fulani ya serikali si nzuri, huo si uchochezi. Huku akitolea mfano maana uchochezi, alisema kauli inayoweza kuhusishwa na uchochezi ni pale mhusika anapotamka kuwa watu fulani ni hatari na kutoa matamshi ya kutaka watu wengine wawachukie. Magufuli apiga marufuku kuondoa machinga mjini. Habari inapatikana katika kurasa wa 3. Ni Mwanza huko ambapo amezungumza na wakazi huko akisema amepiga marufuku operesheni za kuwaondoa mijini wa machinga, badala yake ameziagiza mamlaka husika kuboresha mazingira ya biashara kwa kundi hilo.
Na hapa anakuwa anasema hakuna kuondoa machinga mjini, kwani huko nje mnakowapeleka hakuna wateja. Hii ni kauli ya Rais Magufuli inayopokelewa kwa shangwe na umati wa wakazi wa Mwanza uliofanyika katika viwanja vya Furahisha. Ukurasa wa 4, Chadema inavyopangua kete za CCM. Wakati serikali ya CCM ikijenga mazingira kuzuia uwezekano wa vyama vya upinzani kufurukuta, Chadema imekuwa ikichanga karata zake na kuendelea kujiimarisha na kushindana kisiasa na chama tawala. Kwa mujibu wa baadhi ya wasomi na wanasiasa nchini, matukio makubwa ya kisiasa yanayoandaliwa na Chadema kuibua mijadala na imekuwa ikifanya kimkakati sambamba na chama tawala CCM. Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Richard Mbunda aliambia Mwananchi kwamba aonavyo yeye matukio mbalimbali ya Chadema ni mikakati ya kisiasa, inabidi wafanye matukio ili chama kiendelee kubaki katika ramani ya siasa. Hayo ni maneno ya Mbunda. Lakini mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema tofauti na mawazo ya baadhi ya watu, matukio hayo zikiwamo operation mbalimbali za chama si mikakati ya kudumu, bali ni za muda maalum kwa malengo maalum ambayo ikikamilika wanabuni mbinu nyingine. Habari picha inaonyesha moja ya katuni ambayo ikisindikiza habari inayosema Chadema inavyopangua kete za CCM na serikali, na hapa inaonyesha ni muundo wa drafti pamoja na baadhi ya maneno ambayo yameandikwa hapa. Kuna jeshi la polisi, kuna zuio, kuna ukuta, kuna mikutano. Habari picha kama unavyoweza kuiona kwa uzuri kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika mkakati wa Magufuli kumaliza ujambazi. Kamishna TRA arudishiwa shtaka la kutakatisha fedha, ni habari inayopatikana ukurasa wa pili. Kiama wenye viwanja 1000 chaja, hii habari inapatikana katika ukurasa wa tatu. Msajili afuta chama cha siasa, mkuu wa chuo atumbuliwa. Tuangalie katika ukurasa wa pili. Kamishna TRA arudishiwa shtaka kutakatisha fedha. Ni aliyekuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato TRA Harry Kitillya na wenzake wawili sasa wanatakiwa kujibu shtaka la kutakatisha dola milioni 6 za Marekani sawa na shilingi bilioni 13. Mbali na Kitillya, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ambao wao wako rumande ni aliyekuwa meneja mwandamizi wa Stanbic na Hamisi Tanzania mwaka 1996 Shose Sinare na mwanasheria wa benki hiyo Sioi Solomoni. Hatua hiyo inatokana na Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam jana kutengua uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wa kuondoa shtaka hilo. Katika kutengua uamuzi huo, Mahakama Kuu imesema hakimu mkazi mkuu Emilius Mchauru alighafilika kusema kwamba shtaka hilo lilikosewa. Kiama wenye viwanja 1000 chaja. Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ametoa miezi 3 kwa watu wanaomiliki rundo la hati za viwanja kuviuza au kuviendeleza, vinginevyo watanyang'anywa na kufutiwa umiliki wake. Ukurasa wa tatu, mkakati wa Magufuli kumaliza majambazi, serikali Japani kumuunga mkono. Serikali yafungia gazeti la Mseto, Magufuli kufikia ofisini Lumumba. Vijana wajiepushe matumizi ya vilevi ni habari inapatikana ukurasa wa 7. Habari picha inamuonyesha Rais Magufuli akihutubia maelfu ya wananchi wa mkoa wa Mwanza na maeneo ya kanda ya Ziwa kwenye uwanja Furahisha eneo la Kirumba jijini humo hapo jana. Habari picha kama inavyoonekana katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Mtanzania lenyewe limeandika habari kubwa, Rais John Magufuli ageukia majipu CCM, awatangazia kiama viongozi wanaotafuna mali za chama, aagiza TAKUKURU kumchunguza Kisena Wauda. Lukuvi atangaza kiama kwa makabaila wa viwanja Dar. Serikali imewapa miezi 3 watu wanaomiliki maeneo zaidi ya 600 nchini ambayo hayajaendelezwa kwa namna yeyote na kuwataka waendeleze kabla hawajanyang'anywa. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi. Dhamana kina Kitillya yayeyuka, Musa Mgosi atundika daruga. Hii ni habari ya michezo, tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Dhamana kina Kitillya yayeyuka, ndivyo linavyoandika gazeti hili katika ukurasa wa pili. Matumaini aliyekuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Harry Kitillya na wenzake kupata dhamana yametoweka baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kusema haikuwa sahihi kufutiwa shtaka la kutakatisha fedha. Hukumu hiyo ya kutengua uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ilitolewa Aprili 27 mwaka huu wa kufuta shtaka la 8 la kutakatisha fedha ambayo ilitolewa jana mbele ya Jaji Edson Mkasi Mongwa.
Serikali kuzichunguza shule za fedha. Serikali inafanya uchunguzi ili kupata taarifa sahihi kuhusu wamiliki wa shule za fedha kuhusishwa na jaribio la kutaka kupindua serikali ya Uturuki. Akizungumza Dar es Salaam, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Augustine Mahiga alisema wameendelea kuwasiliana na serikali ya Uturuki kuhusu taarifa hizo ili kupata ukweli. Fedha za TASAF zahusishwa na Freemason. Baadhi ya wananchi wa wilaya ya Chamwino mkoa wa Dodoma wamegoma kujiandikisha wapate msaada wa fedha zinazotolewa na mfuko wa maendeleo ya jamii Tanzania TASAF.